Ndivyo hali ambavyo ilivyo katika dimba la Benjamin William Mkapa, mashabiki wa klabu ya soka wa Young Africans wakiwa wamekwisha kuweka foreni nia na madhumuni yao kwa ajili ya kwenda kuitazama mchezo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka huu ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unatarajiwa kupigwa katika michuano ya CAF Champions League. Kumbuka ni mchezo unaokutanisha Young Africans dhidi ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Na kama nikukumbushe tu, mpaka hivi tunavyozungumza kwa hivi sasa, klabu pekee ya Belouizdad ndiyo inayoongoza ikiwa na alama 4 pekee, ambapo jana wameweza kutoka sare dhidi ya Medeama.
Mbwa wewe, wamefungwa.
Medeama kashinda jana. Madhumuni yao kwa ajili ya kwenda kuiangalia timu yao ni timu ya wananchi ambayo inatarajiwa kutupa karata yake dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly. Na nikukumbushe tu ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans mpaka hivi sasa ndiyo haina pointi katika kundi lao, huku Al Ahly katika mchezo wa kwanza walipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Medeama. Huko jana sasa klabu ya soka ya Medeama walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Belouizdad. Hivi tunavyozungumza kwa toto msimamo jinsi ulivyo ndivyo tunavyoweza kusema klabu ya soka ya Belouizdad wakiwa na alama 3, Medeama wana alama 3, Al Ahly ana alama 3 lakini ana mchezo mmoja. Si peke yake tu, lakini pia na mwingine ni klabu ya soka ya Young Africans, mchezo mmoja huku wakiwa na alama 0. Pengine hii leo wanakwenda kutupa karata yao dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly. Mashabiki wengi wa Young Africans wanatarajia mengi kwenye timu yao. Hivi pengine ndivyo ikawa ikaleza kurudisha matumaini ya wananchi kuendelea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine tukaenda kuiona ikisonga mbele katika zile hatua za robo finali. Nikukumbusha kwamba mchezo wa Young Africans katika michuano ya kombe la shirikisho walipoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Monastir. Baada ya hapo Young Africans hawakuweza kupoteza mchezo wowote mpaka katika ile hatua ya fainali. Je, tuitarajie msimu huu 23-24 Young Africans wakafanya yale walioyafanya 22-23 katika kombe la shirikisho barani Afrika? Waliweza kufungwa dhidi ya US Monastir katika uwanja wao wa ugenini, lakini baada ya hapo Young Africans walisawazisha makosa na hawakupoteza mchezo wowote tena katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii leo baada ya Young Africans kupoteza dhidi ya klabu ya soka ya Belouizdad uwanja wa ugenini kwa idadi ya mabao 3-0, pengine Young Africans wakayarudia yale walioyafanya katika msimu ambao umekwisha kumalizika wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hili ni swala ambalo tunatarajia kujiuliza watu wengi, lakini haitoishia hapa tu. Kumbuka hii leo ni miongoni mwa klabu ambazo zilizofanya vizuri katika ardhi ya Tanzania. Naizungumzia klabu ya soka Young Africans, msimu huu inawania tuzo za miongoni mwa timu bora zilizofanya vizuri katika msimu uliomalizika wa michuano ya kimataifa. Kumbuka Al Ahly naye yumo miongoni katika kundi hilo hilo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, na kumbuka matukio yote utayapata hapa hapa mubashara kabisa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mtanzania, unasubiri nini? Kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, magharibi na mashariki, wasubiri nini kuitazama mbungi kati ya klabu ya soka ya Al Ahly dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nakupa dondoo na za kina zaidi ni kufahamishe klabu ya soka Young Africans wao ndio wameipa siku hii ni siku ya BACCA Day. Yani wamedhamiria kweli kweli mpaka wakaamua kuita BACCA Day, na mbali zaidi wakaenda napo wakaambia mashabiki wa klabu ya soka Young Africans wao waendelee kuja na misuli, kwani hii wameitolea macho kweli kweli. Tuone ubora wa Young Africans hii leo ndani ya dakika 90 ndizo zitakazoamua kati ya Young Africans ama klabu ya soka ya Al Ahly. Nikufundishe kwamba katika ligi ya Misri Al Ahly wametoka kucheza juzi dhidi ya Smouha, wametoka kutoa sare ya mabao 0-0, lakini Al Ahly baada ya kupoteza ya kutoa sare katika mchezo wao ambao walikuwa nyumbani dhidi ya Smouha, hii leo wanatupa karata kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans katika michuano hii ya CAF Champions League. Lakini Kwa upande wa Young Africans, wao mchezo wao uliomalizika wametoka kupoteza dhidi ya klabu ya soka ya Belouizdad. Hawakucheza mchezo wowote katika ligi yetu ya Tanzania mpaka hii leo wanakwenda tena kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hii ni rekodi nzuri kwa upande wa Young Africans katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kama hujui, acha ni mchezo wa mwisho wa klabu ya soka ya Young Africans ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa ulikuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao uliwakutanisha klabu ya soka Young Africans dhidi ya mnyama Simba Lunyasi, na mnyama akakubali kupigwa kipigo cha mabao 5-1, mabao yakifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, mabao yakifungwa na Stephane Aziz Ki, mabao yakifungwa na Kennedy Musonda, huku Maxi Mpia Nzengeli akiandika kambani mara mbili na kutamatisha idadi ya mabao 5-1. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba waliweza kuibuka na ushindi na goli lilifungwa na Kibu Dennis Kibu Prosper. Ndiyo matokeo ya mwisho ya Young Africans katika dimba hili la Benjamin William Mkapa.